Ndio kawaida huyo.
Kwa nini? Idris sio mwanangu.
Wale wazee. Wale wazee. Mtawaua mwanangu.
Idris mwanangu.
Ule ni mtu jini. Mwanangu jini lile.
Mngali watoto wadogo sana, tulieni na mwenda wafanyia kazi yenu. Ndo Kapalata.
Mwanangu, kuna dili lingine. Wamenipigia simu mwanangu. Nenda mjini. Mwanangu, kule ni kukaba na kukaa.
Oji. Na baba.
Au dia. Wewe.
Nisie.
Huko.
Manake mnatufahamu.
Ndio kata kichwa mzee. Toka mzee. Mzee toka.
Kaa mbali mzee.
Mzee.
Kaa mbali mzee.
Hapana, tunawaletea makuta.
Nisi, si tunatia malizia franga yenu.
Nataka nikukate kichwa chako. Mzee.
Si tunatia wapatia.
Tokeni hapa mzee, tokeni.
Mafuta gani tena mzee?
Hawa wazee wanataka.
Baba. Baba. Baba.
Baba. Wewe mzee. Wewe mzee, mjinga. Wewe mzee. Akili una.
Baba yangu.
Wazee ningemshika mmoja ningemkata kichwa.
Yaani mimi natamani
Wanaweza wachawi wazee.
Mzee, dili za kishenzi ziko hapo.
Mjinga tu.
Ah, mzee atakuharibia siku leo kabisa.
Mwanangu, tunahama. Location hii inahama.
Hapa Hapa fai tena mwanangu.
Tunaihamisha. Eh, tunaihamisha kabisa. Unabiki zao hawa wazee.
Hapa fai hapa mwanangu.
Ah, wazee hawa wazee tuzoea.
Wazee wachawi hawa.
Mpaka nasikia maini na mapafu inaluma.
Unakuaga na woga sana ndio shida yako. Mwenyekiti.
Eh? Eh, mutangole amtimu mwe lubilu.
Au kuvunjika pale kwenye.
Eh?
Ulivunjika.
Ah, hata nivunjike sintasikia kunyumba. Nilikuwa sasa naanguka. Nilikuwa fikiria tu nisikie mpanga mshingo shwa. Na mumu kwa niacha nyuma si ndio ingine maesheki.
Kila mtu alikuwa anataka ajitetee mwana. Wewe ulikuwa unataka waniue. Acha vyako.
Hii jambo, hii swala unaonaje? Mpaka vijana wanaanza kufunga vingi.
Mimi naona leo watakuwa wanavuta bangi na wazidia miaka na kimo. Maana wakwaki vile.
Hapana.
Hey!
Yawezekani itakuwa si bangi. Si mnamjua mzee Kapalata mzuri. Endapo labda ishafanya ya kwake.
Na ndo kitu ambacho mara kwa mara nakwambia, huyu mzee sio mzee mzuri.
Ndio.
Ile siku pale si nimekwambia nyumbani kule tunaweza kumuona. Si nimesema mimi, nimesemaje? Nimesema kwamba huyu mzee wakati nimefika pale alifanyia kituko, lakini hujaniamini.
Mimi mwenyewe vinishi hivi vya nilikuta juu haiwezekani bali twende ku ava ya franga batu kiumbe bope bale bakunda falanga.
Mwenyekiti.
Eh?
Maana yake sasa tunaisha. Kama wale wanashindwa, wanani ndio watatusaidia?
Ah ah. Twende Twendeni kunyumba tutajua vile
Tunashindwa hivi.
Kuna jambo la pili.
Twendeni kunyumba, twendeni kunyumba basikie kuwa baku nyuma yetu. Ah ah.
Sasa tushakaa masaa yote hapa. Hao washikaji waje tuchukue awaji na ile deal ndio saa 6 usiku. Kamilishe kama kawaida. Mwanangu, kule mjini mwanangu, ndio kuna deal kule. Sio hizi za wachai wajinga wajinga wale wanakuja. Mwanangu, sasa tunapiga kazi mwanangu. Alafu mwanangu, yani sijui nikwambiaje. Hela nizitafuta usiku mchana sizipati.
Wewe mzee.
Kwa shida gani mwanangu?
Wewe mzee.
Vipi boss uelewi?
Mzee. Uliamua nifuate na hapo. Eh? Ndio. Mzee mimi nakuua. Mimi nakuua. Mzee mimi nakuua. Mimi nakuua. Mzee. Mzee. Mzee, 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 zamani mzee, mzee, zamani mzee, tako mimi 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 mzee.
Nyinyi ndio mmepanga kuniua. Mmepanga kuniua mimi.
Hapana mzee, amenituma, amenituma ndio, hapana mzee, ila mimi hapana, mimi hapana mzee, mimi hapana mzee wangu, mimi hapana mzee wangu, mimi hapana, mimi hapana mzee wangu, mimi hapana, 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 hapana mzee, nisamehe, nisamehe mzee.
Mnatuma mniue mimi. Mmecheza na moto. Sasa zawadi yako ndio hii. Zawadi yako ndio hii. Hiyo ndio zawadi yako. Hiyo ndio zawadi yako. Mmepata moja takatifu. Mimi ndo Kapalata. Mimi ndo Kapalata.
Mshauri.
Tuko salama.
Mule sawa? Hiyo ndio mshauri wangu.
Sasa mwenyekiti, hivi mimi nilikuwa naelekea kwako.
Kwangu
Ndio. Na sababu ya mimi kuelekea kwako ni hii moja.
moja.
Kwa sasa kijijini hapa kuna taharuki. Watu wanalalamika.
Ndio.
Matukio yanazidi. Alafu kibaya zaidi, kila jambo ambalo tunalolichukua kama plani linafeli.
Ndio.
Na ndio maana mimi nataka twende kwako ili tukaongee.
Kwangu?
Ndio, tuongee chini, nikupe plani nyingine. Mimi ni mshauri wako. Mimi ni mshauri wako toka zamani. Na mimi siwezi kuona kijiji kinaenda vibaya alafu nikubali.
Ndio.
Hapana, siwezi. Sina wacha hiyo vitu.
Bope tauli shida.
Ndio maana kulikuwa jambo nilikuwa nataka tuifanye.
Ndio. Jambo sawa, hakuna shida, si ninjo wewe.
Kama hawa majambazi wamefeli. Twende kwa mganga wa kienyeji.
Okay, hiyo mawazo na mimi nilikuwa nayo ya kuhusiana kufikiria kwenda kwa waganga wa asili.
Sawa. Sawa sawa.
Yes, anatumia giza kama giza ulisema. Na giza kugiza zikikutana ni mzuri.
Sio waganga wa kienyeji.
Ndio.
Watamfanyia jambo. Giza na giza zikikutana ni moto.
Ndio. Sasa kuna ubaya gani kidogo tukimshirikisha na mshauri mwenzako kidogo?
Kwa hiyo twende tukamuone.
Mungu kwani baulizie eh? Nani mwenye iko na MB hapa?
Eh?
MB.
Hey, hamna.
Hakuna wakala hapa.
Hamna wakala.
Hakuna wakala.
Mko na simu kubwa tupige kwa selfie niangalie kisi nilamuka leo asubuhi.
Ona mganga mwenye tunakuya kwa maselfie.
Maana yake ukitafuta kuangalia kama unalamuka unakuwa unaangalia mfonofoni.
Ona mfunge kinywa. Hapa hivi mulikia nishajua mko nao shida.
Si ndivyo tunafuata? Tunafuata ya maselfie?
Nani mwenyekiti?
Eh?
Kama bungeni kuna watu wanajidai leo.
Ndio.
Ni Mzee Kiboko, ngubu mganga huyo.
Ni huyu.
Acha vurugu.
Na acha vurugu baba.
Msiseme kitu, najua yote mnatafuta.
Hiyo njoo angalia.
Ndio.
Na tatu nibaulizie ma question ya mwisho na naanza kazi eh.
Waambie
Ndio.
Mwisho asikie ile muziki, wewe miso ndo mapigaje hapo.
Sasa ya misemsondo na hivi wapi na wapi?
Mimi ndo mwenye nili. Ona
Si ndo hapo baba.
wale wote wale, yeye ndo anawapa nani nguvu mpaka
mi bote walikia hapa kwangu. Bara
Ah, maana yake walipitiaka hapa.
Eh.
Ah, nishasikia mimi.
Atati, nikiwaambia atati mnasema Atati.
Kiboko.
Kiboko.
Atati.
Kiboko.
Mwenye iko na basi ni ule Kapalata.
Njoo yeye baba yangu.
Ule wa kipara utafikiri kama akuzaliwaka.
Kumbe unajua.
Ule wa sura ambayo utafikiri akuzaliwaka na baba na mama.
Unajua.
Bino lwa
Kweli ni kiboko, huyu ni kiboko.
Mwenye kwa basumbua sio huyu.
Twendeni, toye. Tumuye.
Yeye.
Tumuye tusele ba.
Mzee tulia.
Ni yeye, njoo yeye huyo baba.
Anaisha.
Atati.
Kiboko.
Atati.
Kiboko. Hivi anaisha.
Baba, mchome hata kisu hapo hapo.
Mwache fujo, mwache fika kwa mganga. Kila kitu nitasaidia.
Ndiyo baba.
Huyu atammaliza. Mama, mama.
Wewe. Wewe ni kiboko kabisa.
Kiboko.
Ule Kapalata ndio kwa basumbua. Si mnamwona ule Kapalata? Kapalata ni mnyama mloko kwangu. Ule Kapalata niko na uwezo wa kumbaka na kumbebesha mimba miezi 7.
Baba baka aye! Baka!
Atati.
Si aliwa mtoto wako.
Ni mwanaume. Ni mwanaume.
Nasikia yeye yuko na uwezo.
Niko na uwezo.
Iko na uwezo wa kumbaka. Baka mimi ndamkamatia migulu.
Ndiyo.
Mwache sasa fujo nikwambie. Ule Kapalata kama ulikuwa na mjuu. Si mnaona ule mtoto wake ole wake. Kama ule mtoto wake ole wake ni juu yake.
Ni kweli? Ni kweli si alikataza watu wote mkijiji kusukua wa kutongoza mtoto yake. Ni kweli.
Na ule Kapalata ni mluzi. Na kama ni mluzi hapa hivi kwangu nafika mwisho. Ule Kapalata niko na uwezo wa kumgeuza kalanga na nikampasula hivi kalia tan tan ting ting tan ting tan ting. Niko na hiyo uwezo.
Ali mnganga wa mpulu maga.
Ndabe wao alimwafishe. Afishema.
Niko nakwambia kila kitu. Na kama mnaona bale mulienda si mulienda kwa jambazi. Bale pote. Yeye ndo alibaua.
Twendeni.
Waisha kufa.
Twendeni wewe umoja chocho yakwa.
Yakwa na beeni.
Waisha kufa.
Kaa chini mzee. Kaa chini.
Atati.
Maana yake wale
Atati.
Kiboko.
Atati.
Kiboko.
Atati.
Kiboko.
Atati.
Kiboko. Kiboko.
Na kama yeye ndo alibaua.
Mzee, acha kukimbiza koti. Kiboko.
Hapa hivi nafika mwisho nitampatia dawa.
Sasa
lakini nakwambia kila kitu. Mtoto wako Kapalata ndo alimuua.
Juma.
Anajua.
Juma Kapalata ndo
Yeye ndo aliwaka Juma.
Na ule Juma anamuua Kapalata. Ila ule Juma ndo ashakiuka bibi yake. Juma ndo analalaka naye usiku. Mimi ndo naona kama macho.
Maana yake mtoto ya kwangu mimi ndo anakuwa mke ya kwake.
Ndo bibi yake.
Mtoto ya kwangu mie.
Ndabapa dawa.
Na atatoa mahali. Si, hawezi tuishi na mtoto yangu hivi hivi. Atatoa mahali.
Atati.
Kiboko.
Atati.
Kiboko.
Na kama kisi nakwambia hivi, mimi atafuta nipatie kitu. Mkamate hii dawa. Mwenye atajitolea, mwenye iko supu.
Mimi niko preza.
Mwenye iko ngangari.
Niko ngangari.
Hii dawa mtaona vitu vingi. Na hii dawa mkimpiga nao mkipara. Unasikia mkimpiga mule mkichwa. Na mnammaliza. Na kingine kitu hata niko hata nibambie. Ule Kapalata yeye ndo aliwaka bibi yake.
Si nilikwambiaka?
Nilikuwa niko akatala baba yangu.
Si nilikwambiaka?
Tumuyombo.
Mwacha kuja. Mkamate.
Kwanza.
Unasikia hii dawa inabapatia. Mumpige wapi?
Tumwangie mkipara.
Baba,
Condition siendi na vala kaboka.
Tutaenda si wote.
Msiendi na manini?
Na makaboka.
Sawa, kamata. Wewe ndo unajitolea.
Ano kwa tetemeka iko mzito.
Unaona vile wanavikamataka na
Sasa mnajua ni ai. Hiyo dawa ya tati ifu mwe mwende. Mimi nibaki hapa niko naangalia usalama.
Tugenda sisi wote.
Hapana, unaona je naongea iko sawi. Inatakiwa mimi na wewe tunaenda, ya nakala hapa anaangalia usalama. Security guard.
Sasa mtoto wake anaweza tokea hata huku na kutana na kupitia sinyale.
Ni kweli. Kaa hapa hapa. Twende.
Kapalata huyu.
Ndio.
Usiogope, atatini kiboko.
Atati.
Leo tunamaliza.
Acha.
Mwenyekiti, tuko pamoja.
Ndio.
Mwenyekiti,
mfanye kazi kwa umoja. Na msisahau masharti ya atati pale kupara pale. Mkichwa pale. Hapa. Fwa fwa.
Baba, kuko nini? Kuko nini? Kuko nini?
Ni hatari, hana kichwa.
Nani?
Kapalata hana.
Hana kichwa.
Mutoke kuna bongo yenu.
Hana kichwa.
Eh?
Hana kichwa.
Bope bole bwenu bope.
Sio ya bope.
Tati mchoni kweli hana kichwa.
Hana kichwa.
Tulikuta hiki. Hamna.
Mwenyekiti.
Eh?
Nasikia maini na mapafu inaumia kukichwa.
Hapana, tulia ni boga.
Hana mtu. Hana kichwa.
Nipe dawa niende mimi mwenyewe.
Tumsabiria hapa.
Munichunge hapa, msitoke.
Mimi navitoka.
Na vitoki hivi.
Acha aende.
Kumbuka mwanangu.
Mke mnaniangalia nyuma nyuma.
Haina shida. Wende tu.
Nenda tu.
Ale oh.
Ale oh.
Ale ologe. Tale na mtwe. Niko kule.
Nine mpaka nifue mwele ake ongolo nufu. Mwikale hapo msiende.
Haina shida.
Wai.
Ni saa ngapi hivi?
Wewe ende tu.
Ukiona nasimama ukule huku
Na nikiona niko na kipara na mwagia kwa hapo.
Pole pole.
Ndiyo. Mulisema iko yako. Sawa. Ndio.
Atati. Wewe ndo unajiita kiboko. Mimi ndo kiboko ya viboko. Hutu tudawa tudogo tudogo tusikusumbue.
Ona.
Unajitia kuwasaidia wazee. Mimi nimekufuata. Nakuja kukupa onyo. Hiki kijiji sio chako.
Ni ya babako.
Nijibu unavyotaka.
Kijiji ni ya babako.
Leo sikuja kukumaliza. Nimekuja kukupa onyo.
Ya onyo blanc ya rouge. Ya
Sasa nasema hivi. Nasema hivi. Iwe mwanzo na mwisho kuwasaidia wale wazee. Iwe mwanzo na mwisho. Unajiita Atati.
Kiboko.
Nikirudi nitakugeuza Atata. Nimemaliza. Mimi ndo Kapalata.
Niko nakwambia hivi, wewe Kapalata unajiita Kapalata. Hapa hivi mimi ndo Atati na ile kijiji sio ya babako. Na kama kijiji sio ya babako hauna hata uwezo. Niko naweza kukunyambisha sasa na ukanyamba diare ya 20 minutes uko tu mwese. Prr, prr, uko naendesha.
Sawa.
Sawa.
Wewe unaona una uwezo. Tutapambana.
Au nishtule hata ile sura yako iko boga hivi lakini Atati.
Baba yangu. Muganga. Atati, beba dawa yako.
Ona. Ona, mwe mnakuya na shangara hii dawa tena mnaileta kazi gani?
Tunileta baba yangu yenye tuliona kule juu ya hii dawa. Hatutamani hata kukupatia hadithi.
Nilipapatia condition gani kwa hii dawa? Mwende mwangie wapi?
Mo kipara. Sasa sio kipara baba yangu.
Hana kichwa.
MZEE Kapalata tulikuta hana kichwa.
Mlimkuta nini?
Ile kipara ni hiki tu. Hana kichwa. Ndio bedawa.
Bali muiba.
Sijui.
Bali muua.
Hana kichwa, hana kichwa. Na mikala.
Manake yeye tulimkuta pale. Lakini hiki hakipo.
Kichwa.
Ni hiki tu. Manake tunaona hivi vyote lakini kichwa hakuna.
Kichwa haiko. Beba dawa yako.
Ngoja. Hao aliwapiga majende.
Wewe ndio mganga.
Ndio mganga, si ni baganga.
Ni majende. Na kama ni majende mimi naenda muonesha sasa. Majende haiwezi nisumbua hata kidogo. Sema Atati.
Kiboko.
Atati.
Kiboko.
Nakwambia hivi, munipatie iner. Iner tu. Iner mkuya hapa hata ikwe na 14 18. Mkiona kama mtapata ile muda, mkia hata saa 1 asubuhi. Kapalata nakuwa nishamaliza. Na namgeuza hapa hivi mtamkuta hapa hivi. Ndamchoma na mkula nyama mimi Kapalata mbele ya macho yenu.
Ndio baba, mchome na sisi tuone, beba dawa yako.
Ule Kapalata.
Ndio.
Ule Kapalata ni mtoto mdogo. Ule Kapalata kipindi mi niko hapa miaka 500 sisi kati. Kapalata mwenye alikuwa mlozi alikuwa ni babu yake.
Yana igaika tu wanamuonesha aka nikakutibu diarrhea, aka nikakutibu kikohozi. Ndo anakia basumbua.
Na sasa mganga ukimkamata
Pige,
Kapalata nilipigaka bakubwa yake, afu yeye ndo atanishinda. Mimi nitaenda huko.
Baba. Uende kwende una kisi ana kichwa.
Kapalata.
Twende.
Kapalata.
Twende baba.
Anaingiza kidole yake mkitu kya mbaya.
Haina shida.
Mie.
Kiboko.
Atati.
Tunaenda.
Kiboko.
Ulizani utanikimbia? Ulizani kufika kwangu ndio kunikimbia? Nilikwambia mimi sijawahi kucheza. Nilikupa onyo kusikia. Sasa naona umeniingiza kidole. Nataka nije nikumalize. Na nilisema nikikuja hapa nitakumaliza.
Kisi nisha kuingiza kidole, yani wewe ndio nakumaliza. Kidole nisha kukusa kwa.
Msikie huyu. Unacheza na mimi. Leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho wako.
Wewe.
Leo ndio mwisho wako. Iyo, umeiona hiyo? Komando, komando, komando. Mwambie sisi ndo vipenzi komando. Hapo ndo mwisho wako. Nilikwambia nikija nitakugeuza atata. Mwisho wako kwisha.
Mganga asipende kudanganya danganya watu ovyo. Mganga. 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 Taelewa busini.
Anaacha kuku tu hapa. Manake haendi mbali. Atakuwa iko tu hapa hapa karibu karibu.
Hivi gisa aliacha kuku hapa atakuwa tumchunge hapa hapa. Tusitoke hapa bila kuonana naye.
Na leo inatakiwa tujue mambo tu ya mwisho. Sio tunaenda tunarudi anakuwa anatusumbua sumbua.
Nyinyi mnasemaga mbio mbio.
Atakuwa haendi mbali.
Atakuwa hapa hapa karibu.
Atakuwa iko. Nana kuyaka huku.
Baba Juma, mwenyekiti na mshauri, hii inaitwa live
bila chenga baba.
Live bila chenga. Haya sasa. Si mlikuwa mnajitegemea huyu? Huyu mtoto mdogo sana.
Unaona sisi tunajitegemea kuku. Uchunge mganga akuye atakuonyesha.
Yule mganga wenu ndo huyu hapa. Ndo kilichomponza iki. Sasa kwa kuwa mmenichokoza na mmeniona live, tunaanza sasa na nyie.
Na nani?
Tuone mtakapokimbilia. Tutaanza na nyie. Kapalata. Ndo mie. Wazee hawaniwezi.